Kapsabet ni neno ambalo limetokana na maneno mawili, Kap, neno la lugha ya Kikalenjin, na Elizabeth, jina la mzungu fulani aliyeishi eneo hilo. Neno Kap linamaanisha nyumbani kwa. Mwenyeji alishindwa kusema Elizabeth na badala yake akatamka Sabet. Kapsabet ikawa inamaanisha nyumbani kwa Elizabeth.
Jambo bwana,
Ndiyo wakaita mji huu Kapsabet.
mzuri sana.
Mji wa Kabarnet vilevile ulikuwa na historia sawa na hiyo.
Habari gani?
Je, wajua kuwa Dagoretti Corner ni jina la utani? Jina halisi ni The Great Corner. Mwafrika alitamka kama Dagoretti Corner.
Sing oh.
Mahali hapa palikuwa uwanja mdogo wa ndege, lakini kwa hivi sasa ni makao makuu ya idara ya utabiri wa hali ya anga.
Wageni.
Rumuruti ni mji katika kaunti ya Laikipia, yapata kilomita 40 kaskazini mwa Nyahururu. Na je, mji huu ulipataje jina hili? Mji huu uko katikati ya Nyahururu na Maralal na ulikuwa mojawapo ya makao ya walowezi enzi za ukoloni. Walowezi waliita eneo hili kati ya Nyahururu na Maralal remote route kwa kimombo. Wenyeji wakaita Rumuruti na ndilo jina linalotambulika hivi leo.
Jambo bwana,
Kanisa la wamishonari wa Scotland, yani The Church of Scotland Mission, ndilo lilikuwa la kwanza kufika eneo la Thogoto. Wenyeji ambao ni wa jamii ya Kikuyu hawangeweza kutamka neno Scotland na badala yake wakatamka Thigoto kwa ajili ya athari ya lugha ya Kikuyu. Ndipo jina Thogoto likaibuka.
bwana, hakuna matata.
Mji huu umehifadhi hili jina na kanisa la PCEA, Church of the Torch, bado lingali.
Hakuna matata. Nchi yenye
Na je, umewahi kumsikia Corporal Peter?
nchi
Huyo alikuwa askari mlowezi aliyeishi eneo la Baringo.
yote makaribisho.
Wenyeji walitamka jina Corporal Peter kama Kapro Peter kwa ajili ya athari ya lugha ya mama.
Jambo, jambo, jambo.
Inaaminika kuwa huyu askari alikuwa maarufu eneo hili, ndipo wenyeji wakabandika jina la eneo hili kuwa Kapro Peter. Aha, sasa wajua.